Ladies and gentlemen, welcome to Celebrity News Africa. Na leo katika pitapita zangu pale mtandaoni pale TikTok nimekutana na video ambayo ni ya kusikitisha sana, ni ya kusikitisha mno. Sasa kabla tuendelee, natamani sana mtazame hii video toka mwanzo hadi mwisho, alafu tutarudi tufanye analysis.
Mtoto macho haioni, unaniuliza na mtoto macho haioni.
Eh, hiyo ni mbaya.
Unaniuliza na mtoto macho haioni. Wao wako kazi, shughuli yao inaendelea. Mimi niko hospitali.
Na hiyo barua wamekuserve ni ya nini?
Hii barua wametumia lawyer wao wakisema eti ninafaa ku apologize in 72 hours.
To apologize Kwa nini?
Apologize kwa nini?
Apologize eti mimi
Kwa nini? Na wamekuja hospitali?
Hawajakuja.
Inahuzunisha sana, inasikitisha sana kuona mama anateseka hivi na wale watu wanaopaswa kumsaidia ama kumsikiza hawamsikizi. Sasa huyu mama alikuwa na mtoto mgonjwa, akaenda pale chemist, akaelezea wale mapharmacist jinsi mtoto wake anavyohisi na ugonjwa anaougua. Sasa wakampa dawa. Yule mama kumpa mtoto wake ile dawa, mtoto wake akaturn like blind. Yaani mtoto wake akaacha kuona. Yule mtoto alikuwa anaona pale mwanzo, lakini baada ya kupewa ile dawa, yule mtoto macho yakapofuka. Yaani macho hayakuona tena. Sasa yule mama akaamua kumpeleka yule mtoto hospitali na akakuja kumake complain kwa hii chemist. Akawaambia, kwani nyinyi ndio mlionipa ile dawa, niliwaelezea ugonjwa wa mtoto wangu na mkanipa dawa, alafu nimempa yule mtoto dawa, mtoto ameacha kuona. Sasa alitaka yule mtu aliyempatia dawa awe pale hospitalini, lakini ile chemist haikuenda pale hospitalini kushuhudia ama kumpeleka ama kuwepo yule mtoto ashughulikiwe. Na kwanza akuwe answerable, ni dawa gani uliyompa huyu mama iliyomfanya yule mtoto akaacha kuona? Lakini hii chemist iliona ni kama wanaharibiwa jina. Nikasikia eti walitafuta lawyer, wakamserve letter. Na huyu mama ndiye anataka usaidizi. Huyu mama ndio anapaswa kusaidiwa na hii chemist. Je, wakwe answerable? Ni dawa gani waliompa huyu mama akapatia yule mtoto akaacha kuona? Na yule mtoto aliyepelekwa hospitali anafaa ashughulikiwe pale hospitalini, anafaa alipiwe pesa pale hospitalini. Hivyo hawa walikuwa wanafaa kujukumika. Lakini ni huzuni sana, huyu mama anakuja analia hapa hivi. Imagine mtandaoni. Alafu nyinyi watu mliosababisha mtoto wake akaacha kuona, mko pale na mmekimya, mnamthreaten. Sasa mimi nilichoshangaa, kwani kwa siku hizi kwa pharmacist ni kina nani wanakuanga pale? Ni kina nani wanakuanga pale? Juu hakuna venye unaweza niambia umesomea kuwa daktari ama umesomea kazi ya madawa but unapeana dawa wrong. Na hii ndio point yangu nataka kuambia watu. Jamani, siku hizi watu wanatafuta pesa. Na siku hizi sio wale mapharmacist mnaona ni real. Najua wale mnaona kwa chemist sio wote ni real ama sio wote wamesomea ile kazi. Hivyo kabla ya kunywa dawa yoyote ile umetoa kwa pharmacy, jamani, angalia leaflet yake, angalia prescription. Je, prescription yenye umepatiwa na pharmacist ama yenye umeandikiwa pale inafanana na ile ya leaflet? Na kama haina leaflet, na kuomba sana, tafuta hata ChatGPT. Andika ile dawa huko, jina la ile dawa pale. Google. Ujue hii dawa inatumikaje na hii dawa inatumia kutibu nini. Usije ukapewa dawa ya kutibu ng'ombe alafu wewe ni mwanadamu. Usije ukapewa dawa ya kutibu mapanya alafu wewe ni mwanadamu. Sicheki kwa ubaya, lakini jamani, kuwa makini sana. Yaani usije ukamwamini sana yule pharmacist.
Anaweza akakupatia dawa isiyo. Anaweza kukupatia dawa isiyotibu huo ugonjwa wenye umemwambia, kwa sababu vile tu nilikwambia siku hizi watu hata wale hawajasomea kazi ya kupeana madawa ama kazi ya kutibu watu, bado utawapata pale wakikuuzia dawa na watakuuzia dawa. Sasa usije ukauziwa dawa ya panya, wewe ukifikiria hiyo dawa inaponya labda kichwa, tumbo, la hasha. Kabla utumie dawa yoyote, enda pale hata ChatGPT, andika ile dawa pale, jina la ile dawa pale, alafu uwaulize inatibu nini na unafaa kuchukua, unafaa kuinywa ile dawa aje, ili kuepusha ama kuepukana na shida kama hizi. Mimi simblame mama yetu kwa sababu hata mimi nikienda pale kwa pharmacist, mimi mara nyingi huwa ninaamini wale watu wamesomea ile kazi. Sasa nisipati ugumu sana kuwaamini. Mi ninakuanga na hiyo tabia sana ya kuamini wale mapharmacist. Mimi ninajua wale watu wamesomea dawa, au ukienda pale umwelezee mimi ninaumwa kichwa, maybe ninaumwa tumbo ama chochote kile, ugonjwa wowote ule, anaweza kudadisi, anaweza kupata dawa unayofaa kuchukua, anaweza kuprescribia ile dawa ili unywe upoe. Yaani yale makali yaondoke. Sasa mimi nina tabia sana ya kuamini mapharmacist, lakini kuanzia sasa ni sitawaamini tena. Jamani, sitawaamini kama mnaweza patia mama dawa. Mama amekuja amekuambia mtoto wangu anaugua hivi, na bado ukampatia dawa wrong, ameenda kumpatia yule mtoto wake, alafu mtoto amepofuka. Niambie, kwa nini wewe usishikwe? Mbona usishikwe? Unafaa kutiwa mbaroni. Kwanza wewe unafaa kuozea jela kwa sababu ni hatia. Kama haujasomea ile kazi, mbona unapatikana pale? Si utoke pale, wale waliosomea ile kazi wakuwe pale. Au vipi? Mimi nimehuzunika sana, nimehuzunika sana. People are supposed to be responsible. Na kama mmefanya yule mtoto amepofuka, mbona msiende pale hospitali, muelezane na madaktari, uwaambie ni dawa gani ulimpa yule mtoto ili wajue wataanzia wapi kumtibu yule mtoto. Watampatia yule mtoto matibabu gani? Wataanzia wapi? Na kwanza ukuwe responsible, ukalipe hela yule mtoto atibiwe ili arudi normal. Imagine kama ni wewe ungekuwa unafanyiwa vile, ungehisi vibaya sana. Ndio maana wanasema jameni, please treat watu vizuri, treat watu vizuri. Na kama hujui kazi fulani, jiuzulu, resign. Na mimi leo hii nitoe wito kwa serikali. Jamani, angalilia sana hili swala. Hii sekta ya health, it is very critical. Yaani hapa ukimess tu na health ya mtu, mtu labda anakufa ama anaugua vibaya ama anazidiwa. Jamani, serikali tusaidie. Ili wale watu wanaokuwa kwa machemists au mapharmacist wakuwe qualified. Hivi wewe kukaa pale umesomea ile kazi, usije ukapatia watu dawa ya ng'ombe na wao ni watu, alafu watu wakakuwa wakazidiwa zaidi, wakapata complications. Sasa mimi nitoe wito kwa serikali, jamani tusikie, serikali yetu toa sheria ambayo inasema kwamba mtu yeyote anakuwa kwa pharmacy, mtu yeyote anasema yeye ni pharmacist, lazima akuwe qualified. Lazima akuwe amesomea ile kazi. Ili visa kama hivi tusivisikie tena, vipungue ama tusivisikie kabisa. Ni huzuni sana wakati mama umeenda unaaminia yule daktari pale, yule pharmacist mwenye anafaa kukupatia dawa, unamwamini kabisa, lakini anakudisappoint, anakupatia dawa isiyo. Tukiendelea hivi kila mtu, mimi naona kwa sababu watu wanaaminia sana kwenda kwa pharmacist, hata mimi kabla niende hospitali nimekuwa nimeshabisha mlango wa pharmacy kama mara 3-4 hivi.
ndio niende hospitali. Labda nikizidiwa ndio nitaenda hospitali. Lakini kama ninaumwa kichwa, ninaumwa tumbo, mbona niende hospitali? Naenda kwa pharmacy, naelezea yule pharmacist, nahisi hivi, je, kuna dawa mnaweza nipatia? Sasa mimi naomba wale watu wakuwe qualified ili tukienda pale watupatie dawa ambayo ndiyo, wasitupatie dawa isiyo. Tukiendelea hivi watu wataugua, tukiendelea hivi watu watakufa, tukiendelea hivi watu watapewa dawa ambazo zitawaua kabisa. Yaani health sector iangaliwe kabisa. Yaani health sector, mimi naomba serikali yetu iangalie hili swala kabisa. Mimi sijafurahia nikiona mama yetu analia hivi. Imagine wewe ndio umeenda alafu umepatiwa dawa, alafu mtoto wako amepofuka, unahisije? Mtoto, unajua mtoto ni delicate. Mtoto alikuwa anaona. Sasa mtoto jameni. Mimi namwambia yule mtoto apone jamani. Pale hospitali alipopelekwa wapate shida ilikuwa wapi, ni prescription ilikuwa wrong, lakini namwombea sana yule mtoto apone. Jinsi mama alivyosema mtoto wake aoni, sisi tunamwombea mtoto apone. Na kwa comment section nimeona watu wamejam sana, watu wamehisi vibaya. Watu wamekasirika hadi nimeona watu wanasema hii chemist iko wapi? Sisi kama Gen Z tuwaendee. Hatuwezi angalia mama yetu akiteseka hivi. So nataka niwasomee comment mbili tatu alafu tufunge. Wa kwanza anasema hivi, hii chemist niliitisha mara moja wakanipea mara mbili. Lakini watu wengine mko na jokes. Samahani. Hiyo chemist iko wapi to avoid? Hii chemist tunafaa kujua iko wapi ili tuiavoid. Hawezi tuuzia dawa wrong, tuugue kabisa. Okay, mtu wa tatu anasema hivi, lakini honestly, kwani mnatumianga dawa bila kusoma? Na mean ChatGPT kuliko kila mtu. Vile tu niliwaambia jamani, kabla utumie dawa yoyote ile, enda uvisit ChatGPT, andika ile dawa yako pale, itakuelekeza matumizi yake. Alafu mwingine anasema hivi, mtoto ako wapi? Tuanze hapo. Yule mama alisema mtoto ako hospitali. Semeni jina ya chemist, sisi kama Gen Z tufanye vile inafaa. Hata mimi nimekasirika. Tungejua hiyo jina ya hiyo chemist, tungeenda mpaka pale tutake majibu. Watueleze vizuri sana. Mbona wanapatia mama dawa ambayo isiyo? Na mbona hawapatikani hospitali penye yule mtoto alipelekwa? Aya. Hii chemist location iko wapi? Asking for 99 others in Eldoret. Watu wanazidi kuuliza hii chemist iko wapi? Na mimi hata pia nataka kujua hiyo chemist iko wapi? Wenye wanauliza kwa nini huyu mama hakusoma. She's trusted the pharmacist na dawa na alijua the medication was right. So punguzeni mdomo. Hata mimi nitawaambia jamani, punguzeni mdomo. Hata mimi nikienda pale kwa chemist nimeshawaambia nina trust wale mapharmacist kwa sababu ninajua wamesomea na hawezi kukuprescribia dawa isiyo. See, I heard huyu anadai compensation ya 1.5, that is why wameinvolve lawyer. Hata kama anadai compensation, but ni sahihi, manake mtoto wake amepofuka. Ile pesa lazima itamsaidia kumtibu mtoto wake, au vipi? Mimi kwanza mtoto wangu eti nimekuomba dawa ukanipatia dawa isiyo, mtoto wangu ameenda kipofu, jamani tutapelekana. Si jambo rahisi vile. Lakini hata wewe ungesoma hiyo dawa before administering. Tusonge mbele. Hii chemist nilienda kununua dawa nikiwa tumbo inauma, wakanipea dawa ina after 2 days ball ikatoka. Mnasikia kuna watu walishaenda pale before, sasa saa hii wanafunguka. Guy, au yako na mchezo. Mambo ya Ruto must go inatokea wapi? Kuna rafiki yangu alipata D, alisomea fashion and design, but ako sahi na chemist. I told you, people who are not qualified are there, so be careful.
Wakati unapewa dawa yote, nenda pale Chat GPT ama Google, any platform yenye unajua ina Google. Google ile dawa inatumikaje. Usije ukaugua, isije ukapewa dawa isiyo. Mwingine akasema hivi, nilikuwa natetea madam wa chemist but si umeona hata wewe ni ngumu. Ni ngumu sana. Mwingine akasema hivi, people can be so manipulative. Chemists should be very careful when serving their clients. How can they ask her to apologize when she's the victim? It doesn't matter whether they Google or not. Let's be realistic. Sometimes unapewa dawa, you use it without Googling. Exactly. Honestly, let the chemist take the blame and help the kid get a medical emergency. Those wenye wanasema angegoogle, have you thought of those in villages without smartphones? The chemist is wrong. Let them take the blame. Exactly. Yule mama yuko pale village, atajuaje kwamba hii dawa nimetoa chemist, ninafaa kugoogle? Wengi wanatumia katululu. So yule mama atagoogle aje ile dawa? Imagine mama maybe anahisi kichwa inamuuma, ameenda pale chemist. Yeye amewaambia mimi nahisi kichwa inaumwa, tafadhali naomba mnipe dawa. Wamempatia dawa isiyo. Kwani ataenda kugoogle? Ama yeye anawaaminia wale mapharmacist kwamba hawa ni madaktari? It's so wrong. Kwani baba ya mtoto ako wapi asaidie mama kupigania mtoto? Huku ni wapi? Kwani we pia hujui kusoma? Mistake happens bwana. Hapana. We should not be like that. That's hiyo chemist inafaa ikuwe responsible. Wanafaa wa take the blame. Someone get her a good lawyer. Hata mimi naomba jamani, kama unaweza saidia huyu mama, tunaomba umsaidie. Tunataka huyu mama apate haki. Tunataka wajukumike and they should be answerable for what they've done. Na mtoi ako wapi? Ako hospitali. I can't judge this woman. I also trust doctors with my life once I am sick. Hata mimi nina trust madaktari sana. Ni jambo ambalo sahi nafaa nirekebishe. Nikipewa dawa hata kama ni hospitali, I must Google from today. Alafu kwa issue serious kama hii utaona mtu anasema nauza Hiyo chemist ichomwe. Huyu ni mtu anasema this is so bad. Alafu mwingine anasema mtag hiyo chemist na ifungwe. Jamani, zinafaa kufungwa. Hamwezi tuwekea watu wenye wako unqualified for the task. Naona watu wanazidi kukasirika pale comment section. Mtu anasema hivi, sasa ana apologize nini hapo? Mwenye alimpea dawa si akubali makosa. These people should compensate her. Washughulikie mtoto. Ukosewe tena uombe msamaha, hata mimi siwezi. Yaani munikosee, nimekuja kwa chemist yenu, nimewambia nina mtoto mgonjwa. Alafu mnataka mimi niombe msamaha. Ninaomba msamaha ya nini wakati mwanangu ako hospitali? Ile dawa mlionipa imempofusha. Tunapambana pale hospitali ili awe salama. Alafu nyinyi mnakuja kuniambia eti ni apologize. Ah, hiyo ni vita. Yaani tunaanza vita pale. Mimi hadi nikienda hosi na kuanga nikijua nini naenda kupimwa na ni dawa gani nitapewa. Chat GPT. Okay. Gen Zs wanataka location please. Shida tu iko wapi? Hata mimi nataka sana kujua iko wapi. Tunafaa tuwasalimie. Tunafaa jamani tuwaulize, mbona mnafanyia mama yetu hivi? Sijafurahia kabisa. Huyo chemist ni wale wa KMTC, ametaja jina pale, sitaki kulisoma. Lakini unatumiaje dawa kama hujaangalia vizuri usome hata you Google kazi yake surely. As for me, I know man is to error. So ni responsibility yako pia kujua dawa umepewa ni ya wapi exactly. Msinitukane, ni maoni natoa tu. Haya ni maoni yake. The mistake she did was filming without consent. Releasing the video was malicious instead of seeking amicable help in a professional manner. Lakini ukishapatwa na shida, nakwambia hiyo time hauwezi fikiria kwamba chochote kile unakifanya kiko right. Ile siku utapewa dawa mbaya ukuwe kipofu, you will follow those rules wewe mwenyewe.
Okay, huyu ni mwingine anasema, yani mtoto amekuwa kipofu juu ya mtu, I swear tungekesi mwingine akiwa kiwete by my baby. Ai. So watu wamekasirika pale comment section. Na mimi niwaombe sana jamani, huyu mama anafaa apewe usaidizi. Kwa wale watu mko close, unafuatilia huyu mama apate usaidizi. And now that imeshakuwa public interest, niliona hii clip nilitoa pale TikTok na nimeona watu kadhaa wamepost, na mimi nikaona ili swala niliongelee. Jamani, watu mkuwe careful na dawa before utumie. Alafu hawa mapharmacist, jamani, it's high time you make sure you are qualified before mtupatie hizo dawa tuwashike, kwa sababu hatujafurahia. Na venye Gen Z wamekasirika hapa, wanasema tutakuja hapo mtueleze. Hata mimi sijafurahia. Jamani, for those people wenye wamefanyia huyu mama hivyo, can you be responsible? Mcompensate, si vizuri kabisa. Yeah. So jamani, huyu mama apate usaidizi. Huyu mama apate usaidizi kwa vyovyote vile. Jamani, watu mko close na yeye, mumsaidie. Alafu watu before mwende kwa chemist ama after kupewa dawa, before kutumia Google, alafu ndio unywe ile dawa as per the prescription. Sawa, asanteni, tukutane baadaye.